إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, leo katika khutba tulichukua baadhi ya jambo na masail na tukaahidi leo tutamalizia, hala kijalia, tukimalizia tutataja kisa ya yale ilijiri baina ya Musa na Firaun, Musa alayhi salam na Firaun la'natullah alayhi. Lakini kabla hapo tutataja baadhi ya masail. Muda ikiisha tutataja kisa siku nyingine inshallah, na muda ikituruhusu, kwa sababu muda saa hizi ni chache sana, baina maghrib wa isha ni 1 hour. Lakini kuna masaili muhimu ningependa matulab ilmu waidhibiti, ili masala kama hii ukiulizwa ama ukipatana nayo, naam, au kwa ufupi wewe mwenyewe ujue, sababu ni jambo ambayo inarudia kila mwaka. Tayeb, tunazungumzia leo shahrullahi almuharram, ni mwezi ambaye tuko, ambayo ni shahr ya Allah azza wa jalla al-Muharram. Al-Allama Ibn Kathir rahimahullah katika tafsir al-Quran al-Azim mujallad wa 4 safha 146 قال الحافظ ابن كثير رحمه الله: ذكر الشيخ علم الدين السخاوي في جزء جمعه سماه المشهور في أسماء الأيام والشهور. Ametaja Alamuddin As-Sakhawi katika kitabu ambaye ameita jina Al-Mashhuru fi Asma'i al-Ayyam wash-Shuhur. Al-Mashhur yale ambaye ni mashhur, fi asma'i al-ayyam, katika majina za siku, wa shuhur, na majina za mwezi. Akataja anna al-muharrama sumiya bidhalika likawnihi shahran muharrama, hii mwezi tuko ndani yake inaitwa shahrullahi al-muharram, imeitwa hivyo. Wa indi annahu sumiya bidhalika taakidan litahrimi, imeitwa shahrullahi al-muharram kuweka uzito kwa hurma ambayo inapatikana ndani yake. Lianna al-araba kanat tataqallabu bih fatuhilluhu aman wa tuharrimuhu ama. Walikuwa Waarabu mwaka mwingine wanasema ni mwezi wa haram, hawapigani, na matamanio yao mwaka mwingine wanafanyaje? Wanaihalalisha, bimaana wanapigana ndani yake. Sasa ikiwekewa taakidi ya kwamba hii ni haram ili watu wasicheze ndani yake. Wayujmau ala muharramatin wa maharim wa maharim, jamu yake ni muharramat wa maharim wa maharim. Shekhe anakusudia aya gani ambayo Waarabu walikuwa mara wanahalalisha mara wanaharamisha? Aya katika sura Tauba aya 38 na 7. Qala Allahu azza wa jalla: innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr yudhillu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liyuwati'u 'iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdi alqawma alkafirin. Walikuwa wanacheza na hii mchezo, na hii ni katika bid'a zao na walala zao, lakini ikakuja kuwekea taakidi ya hurma ya hii mwezi. Tayeb, fadhila ya hii mwezi imekuja katika Qur'ani katika sura Tauba aya ya 36. Aya inasema inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum Dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ndio aya ambayo maulama wanaitumia katika fadhila ya mwezi. Allah ameichagua kwa mwezi zingine ikakuwa mwezi nne ambaye ni Ashhurul Hurum, ikikuwa Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, tumeelewana, na Rajab. Na mwezi ni 12, lakini Allah akaifadhilisha hivi na akaweka ndani yake huruma yake zaidi, na tukakatazwa kufanya dhulma. Anasema Qatada rahimahullahu ta'ala katika tafsiri ya Imamu Tabari mujalada wa 14 safha ya 237, qala Qatada fi qawlihi fala tadhlimu fihinna anfusakum. Qatada wakati anafasiri aya rahimahullahu ta'ala anasema, Qatada ibn man? Qatada ibn Di'ama Sadusi, Abu man? Abu al-Khattab. Anasema inna dhulma fi al-ashhur al-hurum, dhulma katika al-ashhur al-hurum a'zamu khati'atan wa wizra, dhambi katika hii mwezi ni kubwa min dhulmi fima siwah, kuliko mwezi ingine. Dhulma na maasi katika hii mwezi ni kubwa kuliko mwezi zingine. Wa in kana dhulmu ala kulli halin aziman, pamoja dhulma kwa kila hali ni kitu kubwa na ni kitu haram, walakin Allah yu'azzimu min amrihi ma yasha, lakini Allah anaadhimisha katika amri yake kile anataka. Wa amma min as-sunna, ahadith ambayo imekuja an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema alayhi salatu wasalam, afdalu siyam ba'da Ramadan, صوم bora baada ya Ramadhani, shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Allah ambaye ni Muharram, ambaye tuko mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Wa afdalu sala ba'da alfariida salatu al-layl, na sala ya sunna ambaye ni bora baada ya sala ya fardhi, sala ya sunna ni sala ya usiku. Ya hadith ni katika Sahihi Muslim. Na imekuja hadith vile vile ya Jundub ibn Sufyan radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, alikuwa anasema alayhi salatu wasalam, inna afdala salati ba'da salati al-mafruḍa salatu fi jawfi al-layl, sala ambayo ni bora baada ya sala ya fardhi ni sala ya katikati ya usiku. Naam. Wa afdalu siyami ba'da shahri Ramadan shahru llahi alladhi tad'unahu al-muharram, na mwezi ambaye ni bora kufunga baada ya Ramadhan ni mwezi ambaye nyinyi mnaita mwezi wa Allah, shahrullah alladhi tad'unahu muharram, ile mwezi ambayo mnaita Muharram. Hii hadithi ametaja Imamu At-Tabarani katika Mu'jam al-Awsat na amesahihisha al-Allama Albani katika Sahih at-Targhib. Naam. Na pia imekuja iko na shawahid hadithi ya Abu Hurairah iliyotangulia, na imekuja katika Musnad ya Imam Ahmad wa An-Nasa'i na Sunan al-Kubra. Tumeelewana yale ambayo inaipatia nguvu. Tayeb. Qala Ibn Rajab rahimahullah, amesema Ibn Rajab ni katika wanazuoni maulama wa sunna, wa hadha alhadith, hii hadith sarih fi anna afdala ma tutawwa'u bihi min as-siyam ba'da Ramadan sawm shahr al-muharram. Hii hadithi imekuja wazi ya kwamba somo ya sunna ambayo inafanywa baada ya Ramadhani ni mwezi wa Allah ambaye ni mwezi wa Muharram. Somo ya hii mwezi ndio somo ya sunna ambayo iliyo bora katika mwezi. Waqala aidan, hii yote katika Lataif al-Ma'arif ya Ibn Rajab al-Hanbali safha ya 77 mpaka ukiona 81, anasema waqad samma an-nabi sallallahu alayhi wasallam al-Muharram shahrullah, Mtume ameita hii Muharram shahrullah al-Muharram alayhi salatu wasalam. Wa idafatuhu ila Allah tadullu ala sharafihi wa fadlihi, na kusema mwezi wa Allah inaonyesha fadla kwa sababu imefanyia idafa kwa Allah, si ndio? Ni kama mwezi zote ni Allah, lakini shahrullah, unasikia naqatullah, baitullah, hizi zote kuonesha umuhimu wa hii mwezi. Mwezi zote ni Allah, lakini ikaitwa shahrullah, idafa ila Allah inaitwa idafatu tashrif. Fa inna Allah ta'ala la yudhif ilayhi illa khawas makhluqatihi, na Allah hawezi egemeza kwake ama hawezi egemeza kwa Allah isipokuwa khawas katika viumbe wa Allah, kama msikiti ni buyutullah. Tumeelewana? Sio tu mchezo mchezo, kuonesha Fadla yake na sharafu yake na manzila. Hata hii mwezi yale inakuonyesha umuhimu wa hii mwezi, Mtume ameita mwezi wa Allah, shahrullah. Tumeelewana? Kuonesha fadla ya hii mwezi. Sasa hii ni yale nazungumzia mwezi. Tumetaja dalili katika Qur'an ya kwamba ni katika ashhurul hurum, na tumetaja katika sunna ahadith ya kwamba baada ya Ramadhan ile mwezi bora mtu kufunga saumu ya tatawwu na saumu za sunna ni mwezi wa Muharram, na hii inaonyesha fadhila ya hii mwezi, inaonyesha fadhila ya hii mwezi. Na kadhalika Mtume amesema shahrullah, kufanyia idhafa katika hii mwezi ambaye ni mwezi wa Allah, ya kuonesha umuhimu wa hii mwezi. Na hiyo amefadhilisha, amefaidisha Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala. Tukuja katika hii mwezi, kuna siku inaitwa yaumu Ashura. As-sahihu anna Ashura huwa al-yawm al-ashir min shahri llahi al-Muharram. Ashura ni siku ya 10 katika mwezi wa Allah wa Muharram. Qala Tibi rahimahullah, ni mwanazuoni anaitaja, na hii faida ametaja Mubarakfuri katika Tuhfatul Ahwadi mujallada wa 3 safha ya 379, anasema qala Tibi rahimahullah wa huwa al-yawm al-ashir min al-Muharram. Ashura ni tarehe 10 katika mwezi wa Muharram. Qala Zubair ibn al-Murir rahimahullah al-aktharu ala anna Ashura, mwanazuoni wengi wanaenda kwamba Ashura huwa al-yawm al-ashir, ni siku ya 10 min shahri llahi al-Muharram, ni siku ya 10 katika mwezi wa Allah al-Muharram. Wa huwa muqtadi al-istishqaq wa tasmiya, wa huwa muqtadi al-istishqaq wa tasmiya. Katika istishqaq yake na tasmiya unasikia Ashura inatokana na kitu gani? 10, si ndio? Sasa ni siku ya 10 ya mwezi wa Allah tabaraka wa taala ambaye ni Muharram. Na hii pia faida iko vile vile katika Tuhfatu al-Ahwadi, ameitaja hii faida Imam al-Mubarakfuri rahimahullah katika mjalada wa 3 safha ya 383. Qala an-Nawawi rahimahullah katika sharhu ya Sahih Muslim mjalada wa 8 safha ya 12, anasema Nawawi rahimahullah, wa dhahaba jamaahiru al-ulama'i min as-salaf wal-khalaf, majamhuri ya ulama katika waliotangulia na wale wanakuja, ila anna Ashura, siku ya Ashura huwa al-yawm al-ashir min al-Muharram, ni siku ya 10 katika mwezi wa Allah ambaye ni Muharram. Wa mimman qala dhalik, katika wale waliosema qaul Sa'id ibn Musayyib wal Hasan al-Basri wa Malik wa Ahmad wa Ishaq wa khalaiq, na wanazuoni wengi. Wa hadha dhahiru al-ahadith wa muqtada al-lafz. Utaweza kushangaa bwana tuataja Sa'id ibn Musayyib rahimahullah. Baadhi ya maulama wametaja, tutaja huko mbele insha Allah taala. Naam. Baadhi wanasema Sa'id ibn Musayyib anaona ni siku ya 9, lakini baadhi ya maulama wanasema haijathibitika kwake, pia anaona Ashura ni siku ya 10. Tayib, dalili katika hizi masala tumeona ambayo inaonyesha Ashura ni siku ya 10, sio siku ya 9. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Abdullah ibn Abbas kupitia kwa Mtume sallama amesema fa idha kana al-aam al-muqbil, ikuja mwaka ujao insha Allah sumna al-yawm at-tasi', tutafunga siku ya 9. Tumeelewa? Na hii hadithi iko katika Sahih Muslim. Sasa kama ingekuwa Ashura ndio siku ya 9, Mtume angeita nini? Angeita tutafunga, kwa sababu ameshafunga siku ya Ashura. Wa anhu, yani Abdullah ibn Abbas qala amara sallama bisawmi Ashura yawm 20, Mtume ameamrisha watu wafunge Ashura ambayo ni siku ya ngapi? Siku ya 10. Hadithi ameitaja Imam Tirmidhi rahmatullahi alayhi. Baadhi ya ulama wamezungumzia, kuna baadhi ya kuna anana ya Hasan al-Basri, tumeelewa mudallis, unajua, lakini hii hadithi amesahihisha al-Allama Albani rahimahullah, na ni mawquf kwa Abdullah ibn Abbas. Ishkali inakuja ambayo maulama wamesema ni siku ya 9. Ishkali inakuja. Rawa Muslim fi sahihi, ametaja Imam Muslim katika Sahih Muslim min tariq an al-Hakam ibn al-A'raj, katika tariq ya njia Hakam al-A'raj qala intahaitu ila Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ilimwendea Abdullah ibn Abbas wa huwa mutawassidun ridaa fi Zamzam, Alimwendea katika sehemu ya Zamzam na amejifunika ridaa yake. Faqultu lahu akhbirni an yawmi Ashura, ya Abdullah ibn Abbas, nielezee siku ya Ashura. Faqala, akasema Abdullah ibn Abbas, idha raaita hilala almuharram, ukiona mwezi, unajua mwezi wa Muharram, fa'dud, anza kuhesabu, wa aslih yawma tasi'a saima, na siku ya 9 uamke umefunga. Qultu hakadha kana sallama yasumu, akauliza hivi ndio Mtume sallam alikuwa anafunga? Qala na'am. Abdullah ibn Abbas akasema na'am. Sasa mwingine wakafaidika kwa hii hadithi ya kwamba ni siku ya 9, Ashura ni siku ya 9. Ameijibu ishkal Ibn Hajar rahimahullah, naam, akasema rahmatullah alayhi, qala Zubair ibn al-Munir qawluhu idha asbahta min tasi'ihi faasbih yush'ir biannahu arada al-ashira, inamaanisha ni siku ya 10 sio 9, liannahu la yusbih saima, mtu hawezi amka umeamka na siyam, yani ile siku ambayo utaamkia ambayo inakusudia siku ya 10, bali an asbaha min tasi'ihi illa idha nawa sawma min al-lailati al-muqbila wa huwa layla al-ashira, yani maana yake hiyo siku ya 9 unuie nia, alafu siku ya kufunga ni siku ya ngapi? Siku ya 10. Anasema na kuna ihtimal nyingine ambayo ulama wanataja rahmatullah alayhi ya kwamba hii ndio yale ambayo inapatia nguvu yale ambayo iko katika Muslim, hadithi ya Ibn Abbas alayhi qala la in baqitu ila qabili la asumanna tasi'a, nikibakia nitafunga siku ya ngapi? Ya 9. Naam, yani Mtume alifunga Ashura, kama ingekuwa siku ya 9 angesema nitafunga nini 9, kwa sababu Ashura amefanyaje? Amefunga na akaamrisha kufunga, hata haiwezi kuwa siku ya 9. Na hadithi ya Ibn Abbas mawqufan, sumu tasi'a wal ashira wa khalifu al-yahuda, sugeni siku ya 9 na 10 na mukhalif Mayahudi, na mukhalif Mayahudi. Tayeb, هي حديث البيهقي في السنن الكبرى، هذا صحيح العلامة الألباني رحمه الله تعالى. طيب، النووي رحمه الله akaenda ويتأوله على أنه مأخوذ من إضماء الإبل، فإن العرب تسمى اليوم الخامس من أيام الورد 4، وكذا باقي الأيام. وأما النووي إلى عاشوراء هو اليوم التاسع سعيد بن المسيب، وهو قول مرجوح. Waarabu wakati ile wanaweza kusema siku ya 5 wakasema 4, yani ni lafzi ya Kiarabu ambayo imeenea. Almuhimu ikhwani fillah, hii ni kauli ya baadhi ya ulama wakasema Ashura ni siku ya 9, lakini kauli iliyo sahihi ni siku ya Ashura ni siku ya 10 ikhwani. Tayeb, ahwali ambayo imepitia Ashura ambayo leo tuliambiwa tutataja kwa upana, hali ambayo zilipitia hii siku ya Ashura ilipitia hali gani? Imepitia hali nne. Isome Ashura. Alhalatu alula, hala ya kwanza, Mtume sallam alikuwa anafunga akikuwa Makka na anaamrisha watu wafunge. Tumeelewa? Naamrishi watu wafunge, yeye anafunga. Naamrishi watu wafunge. Imekuja hadithi ya Aisha radhiyallahu anha fi sahihain, qalat kanat Quraish tasumu Ashura fi aljahiliyyati. Maquraish wa Makka walikuwa wanafunga Ashura wakati za jahiliya. Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu, na alikuwa anafunga Mtume sallam. Falamma hajara ila almadinati, wakati Mtume alienda Madina, samahu, akafunga siku ya Ashura, wa amara bisiyami, na akaamrisha watu wengine wafunge. Falamma furida, wakati ilifaradhishwa shahru Ramadhana, wakati ilifaradhishwa mwezi wa Ramadhan, qal, Mtume akasema man shaa sama, atataka afunge siku ya Ashura, wa man shaa, na atataka tarakahu, awache. Sasa hii ni hala ya kwanza. Mtume akikuwa Makka alikuwa anafunga salawatu rabbi wa salamu alayhi, lakini aamrishi watu kufunga. Hii ni marhala ya kwanza. Nani alikuwa anafunga salawatu rabbi wa salamu alayhi akikuwa Makka kabla alhijra, kabla hajaenda Madina? Hala athania, hali ya pili, wakati Mtume alifika Madina salawatu rabbi wa salamu alayhi, akafunga na akaamrisha watu kufunga salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na ilikuwa kufunga kwa lazima, mpaka hata masahaba walikuwa wanaamrisha watoto wao wafunge hiyo siku ya Ashura. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qadima al-Madina, Mtume sallama wakati alifika Madina, fawajada al-yahuda siyama, akapata Mayahudi wamefunga siku gani hiyo? Fawajada al-yahuda siyaman yawma Ashura, akapata Mayahudi wamefunga siku ya 10 Ya mwezi wa Muharram inaitwa Ashura. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akawaambia Mtume sallama, ma hadha al-yawm alladhi tasumuna, hii ni siku gani ambayo nyinyi mnafunga Mayahudi? Faqalu, wakasema Mayahudi, hadha yawmun adhimun, hii ni siku kubwa. Anjallahu fihi Musa wa qauma, Allah amemwokoa hii siku Musa na kaumu yake. Wa gharraqa Fir'auna wa qauma, na hii siku Allah amemwangamiza Firauni na kaumu yake. Fasamahu Musa shukra, Musa akafunga kumshukuru Allah azza wa jalla. Fanahnu nasumu, sisi Mayahudi tunafunga. Tumeelewana? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema fanahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi ndio aula na bora kwa Musa kuliko nyinyi. Fasamahu Rasulullah wa amara bisiyami, Mtume sallam akafunga na akaamrisha watu kufunga. Akhraja hadithi ya Bukhari na Muslim. Ili wakati Mtume alifanyaje? Alienda Madina. Fasamahu Rasulullah, Mtume akafunga Ashura, wa amara, na akaamrisha bisiyamihi, watu wafunge. Hapa inapatikana hikma. Nini ilitokea? Musa hii siku ya Ashura ndio alimshinda nani? Allah alimwokoa Musa alayhi salatu wasalam na wale waliomfuata Musa alayhi salatu wasalam, na Allah akamwangamiza Firaun na wale walifuata Firaun laanatullahi alayhi. Na Musa akafunga kumshukuru Allah tabaraka wa taala, akafunga kumshukuru Allah. Mayahudi sasa wakafunga. Mtume sallam akasema sisi ndio tuna haki kwa Musa kuliko nyinyi, akafunga na akaamrisha watu wafunge, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Hadithi ya pili, عن الربيع بنت معوذ ابن عفراء رضي الله عنها قالت، هو إمام أنا سيما رضي الله عنه أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار. Asubuhi ya Ashura, siku ya asubuhi ambayo ya Ashura, Mtume alituma mtu katika qura za Maansar. Tumeelewa? Madina ilikuwa pana, tumeelewa? Allati hawla al-Madina, Madina na ile qura ambayo iko karibu na Madina. Mtume alituma wajumbe waende kufanya nini? Awaambie ujumbe wa Mtume ilikuwa asubuhi ya Ashura, man kana asbaha saima, yule ambaye leo ameamka asubuhi amefunga, falyutimma sawma, aendelee na saumu yake. Yule ambaye ameamka siku ya Ashura, siku ya 10 ya Muharram amefunga, basi aendelee na nini? Saumu. Waman kana asbaha muftira, na yule ambaye ameamka hiyo siku ya 10 hajafunga, maana muftira, falyutimma baqiyata yawmihi, kama ulikuwa hujafunga basi kuanzia hapo funga. Habari ikikufikia saa 12, saa 1, wakati habari itakufikia, kuanzia hapo usikule wala usikunye, funga iliyobakia katika siku yako. Hiyo ndio amri ya Mtume. Ndio maulama akatoa istinbat, kama sio faradhi Mtume angewaambia nini? Waache kukula. Tumeelewa? Akaambia kama umefunga endelea na kufunga, na kama hujafunga basi funga ile siku iliyobakia, ile muda iliyobakia katika mchana, funga usikule. Fakunna ba'da dhalika nasumu, tukakuwa baada ya hiyo sisi tunafunga. Wanusawimu sibyanana as-sighar, na tunafungisha watoto wetu wadogo. Masahaba walikuwa wanafunga na hata watoto wadogo wanafungishwa. Tayeb, wanusawimu sibyanana as-sighar minhum insha Allah, wanadhhabu ila al-masjid, na tunaenda msikitini, fanaj'alu lahum al-lu'bata min al-'ihn, فإذا بكى أحدهم على الطعام أعطيناها إياه عند الإفطار. Na hii hadithi katika Sahihaini Bukhari na Muslim. Walikuwa wanafungisha watoto wao, wanawapatia sufu na mifano zake, vitu za kuchezea, luba watoto. Mtoto akilia njaa anapatiwa kitu acheze nayo mpaka ifike wakati wa kufuturu ndio apatiwe chakula. Wa fi riwaya fa idha saaluna ta'ama, wakituuliza chakula, a'tainahum al-lu'bata, tunawapatia kitu ya kuchezea, tulhihim hatta yutimmu sawmahum, tunawapatia vitu za kuwachezesha, tumeelewa, ili wacheze mpaka jioni watimilize saumu zao. Hii ni hadithi ya pili ambayo katika Sahihain ya kwamba wakati Mtume alifika Madina alifunga yeye na akaamrisha watu wafunge, na kama hata hujafunga uliamka umekula, basi usiendelee kukula, jizuie mpaka umalize mchana. Na hata watoto wa masahabiyat na masahabi walikonga wazazi wao wanawafungisha, na mtoto akisikia njaa anapatiwa kitu cha kucheza nayo ili amalize siku yake. Na imekuja hadithi ya Salama bin Akwa radiyallahu anhu annahu qala, huyu sahabi hadithi ya Muslim anasema ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajula, Mtume sallam alimtuma mtu min Aslama, ili katika kabila ya Aslam, Yawma Ashura, siku ya Ashura. Faamarahu an yuadhina fi nnas. Adhana maana yake sio Allahu akbar Allahu akbar, yani kutangaza katika watu. Anasema nini huyu mtu? Man kana lam yasum falyasum, yule ambaye hajafunga leo siku ya Ashura basi yafunge. Wa man kana akala, na yule ambayo man kana lam yasum falyasum wa man kana akala falyutimma sawmahu ila al-layl. Tumeelewa? Kama hujafunga funga, na kama ulikuwa hata umekula kitu ujizuie, yani ufunge mpaka usiku. Kama umefunga endelea na saumu, hujakula chochote. Kama ulikuwa umekula wacha kukula, tumeelewana, mpaka usiku ifike ndio ukule. Na ya hadithi iko katika Sahihaini Bukhari na Muslim, hadithi ya Salama la kwa. Sasa hali ya pili ambayo marahil ilipitia, ewe Muislamu ujue marahil ambayo ilipitia Islam, ya kwamba watu walikuwanga wanalazimishwa na wanaamrishwa wafunge siku ya Ashura katika hali ya lazima kabla ijafaradhishwa Ramadhani. Na hadithi ya Aisha pia imetangulia, hadithi ya Aisha imetangulia ambayo wapi mahali shahidi ya hadithi ya Aisha, falamma hajara ila almadina samahu wa amara bisiyam falamma furida shahru Ramadhana qal man shaa sama wa man shaa taraka. Raja Mtume sallam wakati alifika Madina akaamrisha watu wafunge kwa lazima. Wakati mwezi wa Ramadhani ilifika watu wakafaradhishiwa Ramadhani, Mtume sallam akasema atataka afunge, atataka asifunge. Salawatu rabbi wasalam. Ikakuwa hali ya sunna, ikakuwa hali ya sunna. Ramadhani ilifaradhishwa mwaka wa pili Hijiria, sio? Na Mtume sallam alifika Madina mwaka wa kwanza Hijiria, sio? Sasa ilikuwa mara kwanza kufunga Ashura ni lazima, mpaka ikafika Ramadhani ikateremshwa, ndio ikakuwa anayetaka kufunga afunge na atakayetaka kuacha awache, kwa sababu ni somo ya sunna mustahab. Marhala ya tatu na hala athalitha, wakati ilifaradhishwa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeelewana, aliwacha kulazimisha na kuamrisha watu kufunga Ashura kwa lazima. Aliwacha kuwaambia wafunge kwa lazima, na ile hadithi zilitangulia kama dalili, alikuwa anaamrisha wafunge kwa lazima, si ndio? Lakini wakati Ramadhani ilifaradhishwa, Mtume akawaambia baada ya hapo ikifika mwezi wa Muharram atakayetaka afunge, atakayetaka asifunge, ikakuwa khiyar. Na miongoni mwa dalili hadithi ya Ibn Umar radiyallahu anhu qala sama Nabii sallallahu alayhi Ashura, Mtume alifunga saumu ya Ashura, wa amara bisiyami, Mtume sallam alifunga Ashura, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga hii saumu ya Ashura sallam. Sama sallam Ashura wa amara bisiyami, alifunga Ashura na akaamrisha watu wafunge. Falamma furida Ramadhanu, wakati ilifaradhishwa mwezi wa Ramadhani, turika ikawa kulazimishwa. Wa fi riwaya anna ala aljahiliyati kanu yasumuna yawm Ashura, watu wa jahiliya walikuwa wanafunga siku ya Ashura. Wa Rasulullah sama, na Mtume sallam akafanyaje? Akafunga sallam kabla an yuftarada, akafunga Ashura kabla Ramadhani ijafaradhishwa, kabla an yuftarada Ramadhan. Falamma fturida Ramadhanu, wakati ilifaradhishwa Ramadhan, qala Rasulullah sallam, Mtume akasema inna Ashura yawmun min ayamillah, Ashura ni siku kama siku zingine za Allah. Faman shaa sama wa man shaa taraka, hadithi ya Muslim, atataka afunge, atataka asifunge, ni sawa sunna. Wa fi riwaya faman ahabba minkum an yasumahu falyasum wa man kariha falyada, yule ambaye anataka kufunga afunge, na yule mwingine akitaka kuacha awache. Hadithi katika Muslim, hadithi ni hadithi ambayo ni sahihi. Tayib, hadithi nyingine katika mlango, an Humayd bin Abd الرحمن annahu sami'a Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhuma, huyo alimsikia Muawiya bin Abi Sufyan radhi za Allah ziwe juu yake, Muawiya na baba yake Abu Sufyan, yawma Ashura am al-Hajj, siku ya Ashura, siku ya Ashura mwaka ama hajj, ala al-minbar yaqul, akisema ya ahla al-Madina, enyi watu wa Madina, aina ulamaukum, wako wapi maulama wenu? Sami'tu Rasulullah yaqul, nimesikia Mtume akisema hadha yawmu Ashura, hii siku ni siku ya Ashura, walam yaktub Allahu alaykum siyama, mama lam yaktub lam yufrim, la kutiba, Allah hajawafaradhishia kufunga. Wa ana saimun, Mtume akasema na mimi nimefunga. Faman shaa atataka falyasum, afunge, wa man shaa atataka falyuftir, afungue. Unaona? Lakini Mtume alifanyaje? Alifunga.
Na akawaambia hivyo salawatu rabbi wasalam alayhi. Na hii hadithi katika Sahihaini Bukhari na Muslim. Nani amesikia? Sahabiyun jalil Muawiya ibn Abi Sufyan, radhi za Allah juu yake, alimsikia Mtume sallam akisema haya maneno: enyi watu, Allah hajawafaradhishia kufunga leo siku ya Ashura, lakini mimi nimefunga. Atayetaka afunge, atayetaka afuturu, sio lazima. Wa Abdurrahman ibn Yazid radiyallahu anhu qala dakhala al-Ash'ath ibn Qais ala Abdillah radiyallahu anhu. Ash'ath ibn Qais alimwingilia Abdullah wa huwa yataghadda, na huyu sahaba alikuwa anakula. Faqala ya Aba Muhammad, akamwambia ewe baba yake Muhammad, udnu ila alghada, kuja tukule lunch. Faqal awalaysa alyawm yawm Ashura? Huyu akamwambia huyu sahaba, leo si siku ya Ashura? Leo ni Ashura, lunch tena gani? Leo ni Ashura. Qal, huyu sahaba akamwambia, wa hal tadri ma yawm Ashura? Unajua siku ya Ashura? Qala ma hu. Watu wema ndio hao. Na hivi ndio hali ya kupata faida. Na mimi nawapatia nasiha kullah, ukiona mtu amekuzidi kwa ilmu, anakuuliza baadhi ya masail, hata kama unajua na unaidhibiti, hebu muulize, labda anataka kukupatia faida. Lakini ukisema unajua, simeishia hapo. Unajua hii? Nimeondokewa hiyo maneno. Lakini hebu niambie upate faida, labda kuna baadhi ya masala unajua, lakini labda kuna ziada. Unaelewa? Unajua hii, anafahamu hiyo. Hadi haya, hadi kama imeisha hiyo faida imeondoka. Sasa kupata mwenzako hata kama huyu mwema amefunga na anajua Ashura ni nini na anajua fadhila, lakini sahaba wakati anamuuliza unajua Ashura, akamwambia wama hu nini, hebu niambie, nataka faida. Wala wewe ndio unapenda fawaid. Wama hu amefunga na anajua ni Ashura, anauliza unajua ni nini? Hebu niambie ni nini? Qala inma huwa yawm kana sallama yasumu. Hao ni masahaba. Hii ni siku mtume alikuwa anafunga kabla an yanzila shahru Ramadan, kabla hajateremka ufaradhi wa Ramadhan. Falamma nazala shahru Ramadana turika, wakati Ramadhan ilikuja na ufaridha yake ikawachwa. Na hii hadithi katika Muslim. Huyu sahaba anamfaidisha ya kwamba sio jambo la lazima, usishangae mimi nakula lunch, sunna mustahab, sio faradhi. Tumeelewa? Tena usifaradhishe tena. Sasa hali ya tatu ndio hiyo. Hali ya tatu ni ya kwamba anayetaka kufunga afunge, anayetaka kuacha awache. Hali alhalatu rabia ya kwamba anasema ada fi akhir umri ala an la yasuma munfaridan bal yadhummu ilayhi yawman akhar. Akhir ya umri ya Mtume hakuwa anataka kufunga Ashura. Mtume alikuwa anafunga Ashura peke yake tu siku moja. Hivyo miaka yote ambayo alikuwa anakaa Madina, mwisho mwisho wa umri ya Mtume kabla hajakufa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapendelea asifunge Ashura peke yake. Sababu ni طيب. عن ابن عباس حديث بقية قال حين صام صلى الله يوم عاشوراء وأمر بالصيام. Mtume wakati alifunga Ashura na akaamrisha watu wafunge Ashura. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan-nasara, hii siku Mayahudi na Manasara wanaiadhimisha. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallam, fa idha kana al-aam al-muqbil, ikikuja mwaka ujao insha Allah, Allah akipenda, sumna al-yawm at-tasi'a, tutafunga siku ya tisa, tutafunga siku ya tisa. Sasa Mtume alikuwa anafunga Ashura siku moja, awakhiru umrih, Mtume akapendelea asifunge siku moja, aongeze siku nyingine kwa lengo ya kukhalifu na nani? Mayahudi na Manasara ambayo wanaiadhimisha siku ya Ashura. Qala, akasema falam yati al-aam al-muqbil hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ile mwaka ingine haikumfikia sallallahu alayhi wasallam isipokuwa alikuwa amefanyaje? Amekufa salawatu rabbi wasallam alayhi. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine katika Muslim, la in baqitu ila qabili, Allah akinijalia mpaka mwakani next year, la asumanna tasi'a, tafunga siku ya tisa. Lakini alifika? La, hakufika. Alifunga? La, hakufunga. Alikufa salawatu rabbi wasalamu alayhi, lakini akapendelea salawatu rabbi wasalamu alayhi. Sasa sisi tunafunga kwa sababu hivyo ndio Mtume alikuwa ameamrisha na alikuwa anataka kufanya, na lengo na madhumuni ni kuwakhalifu Mayahudi. Hii hala nne nani atatuambia katika nini? Kwa haraka haraka tuende mbele, usikae na watu hapa wasikilizaji wema. Unajua kuna wasikilizaji wema. Utataja nne yote ama utataja baadhi? Tafadhali.
Wasaidie wenzako kuwapunguzia mizigo. Hali ya kwanza,
Hali ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga Makka na hakuamrisha mtu afunge.
alayhi salatu wasalam alikuwa anafunga Makka na haamrishani kufunga, na hivyo ndio alikuwa anafunga ahlul jahiliya, Makuraish Makka.
Hali ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina alifunga.
Kwanza msishangae, Makuraish alikuwa anafunga, shekhe walikuwa wanafanya baadhi ya ibada, alikuwa anafunga, walikuwa wanatufu al-Kaaba, elewa, walikuwa wanatufu al-Kaaba uchi halafu kuna baadhi ya vitu walikuwa wanafanya. Na
Hali ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina akafunga na akaamrisha watu wafunge kwa wajibu.
faradhi. Hali ya pili, wakati Mtume aliingia Madina akafunga yeye alayhi salatu wasalam na akafaradhishia watu kufunga salawatu rabbi wasalam. Na hiyo ni mwaka wa kwanza Hijri, salawatu rabbi wasalam, mpaka akaambia hata wale wajafunga, tumeelewana, basi wajizuie kukula na kukunywa.
Hali ya tatu, Ramadhani ilipofaradhishwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na hii ndio istinbat baadhi ya ulama wakataja kwa hiyo hadithi ya kwamba unaweza amka ukidhani kesho sio Ramadhani, kumbe ni Ramadhani, itabidi ufunge na uendelee na siyam, usikuli wala usikunywe, sio? Unaamka asubuhi kaambiwa habari,
Hali ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofaradhishia Ramadhani akafunga akaacha kufunga, ikakuwa si wajibu watu wafunge.
Atataka afunge, atataka awache. Baada ya kufaradhishwa Ramadhani. Hali ya nne
Hali ya nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allah akimbakisha mwaka wenye wakuja akafunga siku ya tisa.
na kufika sala. Hukumu ya kufunga Ashura, qala an-Nawawi rahimahullah, hukumu ya kufunga siku ya Ashura, ittafaqa al-ulama, wanazuoni wote wamekubaliana ala anna sawma yawm Ashura, kufunga siku ya Ashura ittifaq sunna, ni sunna, laysa biwajib, sio wajib. Hiyo ni katika sharhu ya Muslim ya Imam an-Nawawi na mujallad wa 8 page wa 9. Qala al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, wa aktharu al-ulama ala istihbab siyami, maulama wengi wanaona kufunga Ashura ni sunna min ghairi ta'kid, sio katika hali ya ulazim. Hiyo katika Lataif al-Ma'arif Ibn Rajab page ya 106. Qala Sheikh al-Albani rahimahullah, amesema Albani rahimahullah katika ta'liqi yake ya Targhib wa Tarhib lilMundhiri mujalada wa kwanza safha 593, anasema Albani, watafaqa al-ulama, wamekubaliana wanazuoni ala anna sawma yawm Ashura, kufunga siku ya yawm Ashura alana sunna, saizi ni sunna, laysa biwajib, sio wajib. Wa amma at-tawsi'a wal-kuhl fa min al-muhdathat, ama kukula, kukunywa, kuvaa nguo, kupaka wanja na mifano zake kwa lengo ya sherehe ni bid'a. Fadla ya kufunga siku ya Ashura, fadla yake an Abi Qatada radhiyallahu anhu qala suila sallam an sawmi yawm Ashura, Mtume aliulizwa hukumu fadla ya kufunga siku ya Ashura, faqala yukaffiru sanata al-madiya, hadithi ya Muslim, inasamea dhambi ya mwaka nzima iliyotangulia. Wajaa bilafzi, imekuja lafzi siyamu yawm Ashura, siyamu yawm Ashura, kufunga siku ya Ashura, hivi ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla, na tarajia malipo kwa Allah isamehe mwaka iliyotangulia. Naam. Na ya hadithi ametaja Abu Daud rahimahullah wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Tumeelewana? Hai lafzi imekuja hivi. Lakini baadhi ya maulama wamezungumza. Tayeb. Almuhimu kwa lafzi kama hivyo imekuja. Qala ya rahimahullah, murad al-kafara as-saghair yukaffiru sanata al-madhiya. Hii ndio fahamu ya wewe na fahamu ya ule kusamehewa madhambi ni ndogo ndogo. Fa in lam takun lahu saghair rujia at-takhfif min al-kaba'ir. Kama una dhambi ndogo, Allahu akbar, huyu ni mtu gani? Yaani mtu hana dhambi ndogo, labda amefanya matauba na istighfar, umefunga Ashura na uko na madhambi, uko clean na madhambi ndogo ndogo, inasababisha kusamehea madhambi makubwa, inakhafifisha, sio inasamehea, inakhafifisha. Fa in lam takun lahu kabair rufi'a lahu darajat. Na kama ana hata madhambi kubwa kubwa, hata ana dhambi ndogo, ana dhambi kubwa, atapata malipo gani? Mtu atakuuliza swali, hana dhambi ndogo wala hana dhambi kubwa, huyo mtu piga matoba na istighfar, nijiepusha na atapandishwa daraja.
Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa hadhihi al-a'mal al-mukaffara laha thalathu darajat. Kila kalamu ilmi Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Jawabu al-Kafi Ibn al-Qayyim peji ya 127 anasema, sikiza faida. Ibn al-Qayyim anasema an taqsura an takfiri as-saghair lidhafiha wa dha'fi al-ikhlas fiha. Wewe ni mwenyewe una ikhlas, riya, sum'a, masifa sifa, umefunga kwa Ashura nini bwana? Umefunga leo, kila mahali unapita kwa mimi nimefunga leo bwana. Huyu ambaye udhaifu wa ikhlas ndani yake hafanyi lillahi tabarak wa taala, anafanyaje? Hata ile ndogo itashindwa kusamehe, hata ile ndogo. Kwa sababu gani? لوضع الإخلاص فيها والقيام بحقوقها بمنزلة الدواء الضعيف الذي ينقص عن مقاومة الداء كمية وكيفية. Ni kama ugonjwa ni kubwa, umemeza dawa, dawa ina nguvu kidogo kuliko ile ugonjwa kwa wingi na kwa nguvu. Unakunywa madawa hakuna shida, hakuna iponye ile ugonjwa kwa sababu ugonjwa ni strong. Sasa mtu anaweza kuwa na madhambi ndogo ndogo ikakosa hata kusamehe dhambi ndogo ndogo, ukaenda nini na umefunga Ashura, sababu nini? Ikhlas yako shekh, ikhlas. Sasa wenye wanafunga na tuna nia bila kufunga Ashura, tutengeneze nia. Mzee wa masifa sifa, jichunge, takuumiza hii, takuumiza. Hata saghair huwezi, kwa sababu amal ili ikubalike inahitaji ikhlasi katika masharti ya amal. Amal inafanywa na riya ni hewa. Hewa. Unajua hewa? Sasa hewa, mashikaji hewa. Hewa. Umefunga mchana mpaka jioni, njaa, kiu. Leteni maji basi, leteni chakula, masambusa, hewa. Umekaa mchana. Jiepushe na vitu itadhuru siamu yako ya Ashura. Sasa wa kwanza huyu ni hatari ama sio hatari shekh? Hata ndogo, madhambi ndogo inashindwa kuipaka. Kwa sababu gani? Hajatekeleza haki ya Allah na hajakuwa na ikhlas na mifano zake, mtihani. Haya, tukuja hali ya pili. Allah asitujalie kwa hii hatari. Athani, yani ufunge unabaki na juu na atash. La haula wala quwwata illa. Athania an tuqawima saghair wala tartaqi ila takfiri shay'in min al-kabair. Ifute madhambi ndogo ndogo, lakini haina nguvu ya kupambana na madhambi kubwa, inafuta ile ndogo. Na anataja hivyo Ibn al-Qayyim rahimahullah. Athalith an taqwa ala takfiri saghair wa tabqa fiha quwwatu tukaffiru biha ba'd al-kabair. Kuna mtu ana ikhlasi na kwa nia nzuri na inasamehea madogo na hata inapunguza punguza ile nini makubwa, kwa sababu ya kuwa ya huyo mtu. Sasa akasema fataamal hadha, zingatie, fa innahu yuzilu anka ishkalatin kathira, hii itakuondosha ishkal nyingi. Ibn Qayyim amegawanyisha aina ngapi? Tatu. Hali ya kwanza Ibn Qayyim anasema rahmatullah alayhi, hata ndogo ishindwe kupambana nayo, si ndio? Kwa sababu ya ikhlas ana. Ya pili ifute madhambi ndogo ndogo. Hali ya tatu ambayo ni hali bora, ifute madhambi ndogo ndogo, wakadhalika iko na kubwa inapunguza. Tumeelewana, hata makubwa. Tumeelewana. Na Imamu Nawawi amesemaje rahimahullah? Rahmatullah alayhi, amepatia faida gani? Itamsamea mandogo, kama hana madogo itapunguza makubwa, kama hana madhambi madogo na madhambi makubwa hana, itafanyaje? Itampandisha daraja. Hii ni kalam za ahlul ilm rahmatullah alayhi. Na Imamu Nawawi ametaja hiyo kalam katika sharhi ya Muslim mujalada wa 8 safha ya 51. Mimi nawasomea kalam za ahlul ilm rahmatullahi alayhi. Haya, na imekuja hadithi nyingine Ibn Abbas annahu suila an sawmi yawm Ashura, aliulizwa siku kufunga siku ya Ashura, faqala ma alimtu Rasulullah sama yawman yatlubu fadlahu ala al-ayyam illa hadha al-yawm. Sijaona mtume anafunga siku akitafuta fadhila ya Allah azza wa jalla kama hii siku, wala shahran, na sijaona mwezi illa hadha shahr, yani Ramadhan, sio mwezi wa Muharram. Mtume anajitahidi Ramadhan, ama kwa mwezi zingine mtume anajitahidi, alikuwa anajitahidi kufunga siku ya nini? Ya Ashura. Na kwa mwezi anafunga mwezi gani? Ramadhan. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na hiyo hadithi katika sahihi Bukhari Muslim. Wa anhu aidha anna nabiy Allah lam yakun yatawakha fadla sawm yawmin ala yawmin ba'da Ramadan illa yawm Ashura. Mtume ile siku alikuwa anajitahidi, anaangalia, anaifuatilia mpaka aifunge, ni siku ya Ashura salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ametaja Imamu At-Tabarani katika Mu'jam al-Kabir, Mu'jam al-Awsat, na amehasilisha al-Allama Albani rahimahullah ta'ala fi sahihi at-Targhib wa at-Tarhib. Tayeb. Na siku ya tisa, kufunga siku ya tisa hukumu yake ni kufunga siku ya tisa ni mustahab, ni sunna. Mbona ni sunna? Mtu anaweza kuuliza aina dalili, Mtume alifunga? La. Mbona tufunge ikhwan? Hebu nani atajaribu kabla sijajibu? Kila kitu siwekee kwa mdomo. Mtu sunna, Mtume hajafunga. Umejitahidi. Umejitahidi. Mashaallah. Mtume hajafunga lakini alikuwa na hamu ya kufanyaje? Kufunga. Yaani maana yake angebaki angefanya. Mtu anaweza kuambia leta dalili wewe. Mtume alifunga? Usilete bid'a wewe. Unaambia sio bid'a. Hiyo bid'a. Mtume alikuwa anataka kufunga lakini hakufika. Lau angefika angefanyaje? Angefunga. Sasa dalili ni hadithi ya Ibn Abbas, la in baqitu ila kabili, nikifika mwakani la asumanna tasi'a, nitafunga siku ya tisa. Hadha huwa dalili. Hajafunga yeye, lakini alikuwa na hiyo himma na hiyo nia ya kufunga, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Alikuwa na hiyo nia na hiyo himma ya kufunga sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Sasa ukiambia bora unafunga siku ya tisa, mtu akakujadili, usianze kupoteza macho. Ha? Naitishwa dalili, unafunga nini? Mtume alifunga nini? Jibu ndio, hapana. Unajua kweli nikwambia, alifunga hajafunga. Yedi pole pole haka tumaila. Na nini hikma? Nini ni hikma ya kufunga siku ya tisa? Hikma alafu ile kauli ambayo imetaja ni hikma, sio dalili ya kufunga siku ya tisa. Hikma gani tunafunga tisa? Hikma ni kukhalif Mayahudi. Dalili ni hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala hina sama sallama yawma Ashura wa amara bisiyamihi, kila mtume alifunga Ashura na akaamrisha kufunga. Qala ya Rasulullah innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan-nasara, hii siku Mayahudi na Manasara wanaadhimisha siku ya Ashura. فإذا كان فقال سلم mtume akasema فإذا كان العام المقبل إن شاء الله, ikifika mwaka ujao insha Allah, Allah akipenda, sumna al-yawma tasi'a, tutafunga siku ya tisa. Qala akasema Abdullah ibn Abbas falam yati al-aam al-muqbil hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Muslim. Mwakani kufika isipokuwa mtume amefanyaje? Amekufa, hakufunga. Salawatu rabbi wasallam. Siku ya tisa. Ina ni ajili jambo hili. Maulama wanataja kauli ya pili. Maulama wanataja kufunga kwa sababu gani? Unafunga siku ya tisa ili isikupite siku ya 10. Sio? Kuna wakati ile mwezi huwezi jua leo ndio 9, leo ndio 10. Mtu anachanganyikiwa hapo, sasa nitafanyaje jamani? Piga 9 na 10. Inaweza kuwa hiyo unaona ni 9, kumbe ndio 10, sio? Ndio. Na wakati ile mnasikianga mwezi hapo inasema ni tarehe fulani, huko inasema ni tarehe fulani, kalenda zinatofautiana. Sasa to be the safe side, funga siku mbili. Unaelewa? Ili usikose ya Ashura. Unaambiwa leo hapa ni 9, huko ni 10. Sasa vipi bana? Unafunga. Wewe unaweza ona huko ni 9 kwako kwa kalenda, sehemu nyingine ni 10. Unafunga hata ufunge unasema mtangojea kesho, kumbe ndio 11 imekupita. Funga hiyo 9 na 10. Ndio? Wazi. Dalili maulama amesema hadithi ya Ibn Abbas anasema ana Yesu sallama alisema in ishtu insha Allah ila qabil sida sunna tasi'a, tafunga siku tisa. Ni maana makhafata an yafutani yawm Ashura, naogopa ilipite siku ya Ashura, tafunga siku ya 9, naogopea ilipite siku ya nini? Ya Ashura. Na hii hadithi imetaja Imam At-Tabarani katika Mu'jam al-Kabir wa isnaduhu sahih. Na amesahihisha al-Allama Albani katika silsila sahiha 350. Qala an-Nawawi rahimahullah, فالإمام النووي قال بعض العلماء ومثل بعض العلماء ولعل السبب في صوم التاسع مع العاشر أن لا يتشبه باليهود في إفراد العاشر. Ulama wanasema sababu ya kufunga siku ya 9 ili asijifananisha nini Mayahudi. Hiyo ni sababu ya kwanza, sio?
Akaongezea وفي الحديث إشارة إلى هذا حديث لا إن بقيت إلى قابل لا أصومن تاسع, sababu aliambia Mayahudi wanaadhimisha siku ya Ashura, akataka wakhalifu. Waqila, kauli ya pili, الاحتياط في تحصيل عاشوراء والأول أولى والله أعلم. Akataka kauli ya pili ihtiyatan, tunafunga tisa ili tukue the safe side, tusikose siku ya ngapi? Ya 10. Lakini nao anasema kauli yenye nguvu sana ni nini? Kauli ya kwanza kukhalifu Mayahudi. Sasa ndio kauli mbili maulama wanataja, kufunga tisa kwa sababu ya kukhalifu Mayahudi, ya pili kufunga tisa ihtiyatan, ihtiyat ili usiwache siku ya Ashura. Haya, baadhi ya maulama wataja faida maratib, tumeelewa, ya Ashura, maratib ya Ashura. قال ابن القيم رحمة الله عليه katika Zad al-Ma'ad mujallad wa pili safha ya 79 anasema maratibu sawm thalatha, kufunga Ashura iko na martaba tatu. Akmaluha, ile iliyo kamili, an yasuma kabla yawma au baadahu yawm, ufunge siku kabla au ufunge siku baada yake, yani siku ya 9 na siku ya 10. Wayali dhalik, yani tutakuwa tumefunga siku ngapi ikhwa? Siku tatu, sio? Siku ya 9 na siku ya 10 na siku ya 11, 3 days. Anasema hiyo ndio bora. Wayali dhalika an yasuma tasi'a wal ashir, inayofuatia nini? Ufunge 2 days, 9 and 10. Hiyo ndio marhala ya pili, hiyo ndio daraja ya pili, martaba ya pili. وعلى أكثر الأحاديث نريد حديث لي مكوجة. ويلي ذلك إفراد العاشر وحده بالصوم، إلى درجة مشو ni kufunga tu siku ya 10. Anasema ile kamil ni kufunga 3 days, 9, 10 and 11. Ya pili 9, 10. Ya tatu siku moja tu pekee. وقال حافظ ابن حجر رحمه الله، ابن حجر katika Fath al-Bari mujallad wa 4 safha 246 قال رحمه الله فصيام عاشوراء على ثلاث مراتب، kufunga Ashura ni katika martaba matatu. Adna an yasuma wahda, ile ya chini kabisa ufunge tu Ashura hiyo siku moja tu, the same siku moja hiyo ndio ya chini. Wafauka, ile juu yake, an yasuma tasi maa, ufunge siku ya 9 pamoja. Utakuwa umefunga siku ngapi? Mbili, 9 na ngapi? Yani Ashura wa maahu atasi, 9 na 10, umefunga siku mbili. Wafauka, juu yake, an yasuma tasi'a wal hadi ashar, ufunge 10, 9, 10 na 11. Wallahu a'lam. Naam, lakini tambii hawa maulama nini imewapelekea? Tumepata dalili ya Ashura, sio hadithi ya Abu Qatada, ndio na Mtume amefunga hadithi nyingi ya masahaba. Tumetaja Mtume amefunga Ashura, Ibn Abbas, umeelewa, na masahaba ambao wametaja Ibn Umar wa ghairuhum. Ashura ina dalili, Mtume amefunga na ameamrisha afunge. Tasua ina dalili ya 11, dalili wake ambayo masahaba maulama wawili Ibn Qayyim, Ibn Hajar, dalili ambayo anatumia, hadithi ambayo anatumia ni hadithi ambayo ametaja Imam Ahmad wa Ibn Khuzaimah wal Baihaqi, hadithi ya Ibn Abbas, anasema Mtume sallam, sumu yawma Ashura, fungeni siku ya Ashura, wa khalifu fihi alyahuda, na mukhalif mayahudi, sumu qablahu yawman, fungeni kabla ya Ashura siku moja. Kabla ya Ashura siku moja ni ngapi? Siku ya 9. Au ba'dahu yawma, au baada yake siku, ni siku gani baada ya Ashura? 11. Hada hadithun dhaif, iko na illa mbili, iko na illa mbili ya udhaifu ya hadithi. Ya kwanza kwa sanadi yake kuna Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla. Nani? Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla sayu alhifdh, hifdh yake mbovu. Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla ako kwa sanad. Ya pili kuna Daud ibn Ali وهو ابن عبد الله بن عباس الهاشمي ضعيف. داود ابن علي وهو ابن عبد الله ابن عباس الهاشمي ضعيف. Hata Daud ibn Ali pia katika sanad ambayo ni dhaifu, ambayo ni dhaifu. Sasa hii hadithi kwa hali kama hii inakuwa dhaifu. Mbona iko katika hali iko dhaifu? Kama ingekuwa inafaa kufunga 11, nani angefunga? Mtume. Mbona Mtume anasema la in baqitu ila qabil la sumanna tasi'a? Mbona ngojee mwakani? Si angefunga tu 11. Salawatu rabbi wasalam. Yeye ndio angekuwa kudwa. Salawatu rabbi wasalam alayhi. Sasa tunasema ile tunajikaribisha baada ya kuona hadithi ni dhaifu ni nini? Hali iliyo kamili ni nini? Kufunga 9 and 10. Na kama huwezi ufunge tu only nini? 9. Hawezi kufunga 10 and 11, hawezi. Ama tuwezi ambia watu wafunge 9, 10 and 11 siku tatu. Tayeb. Isipokuwa kama mtu maulama anasema watu wafunge siku tatu, kama mwezi imechanganya watu hawajui, utafunga siku tatu ili ukweli upate hiyo 9 na 10. Huwezi jua, inaweza kuwa leo ndo 8, leo inaweza kuwa 9, leo inaweza sasa. Unafunga siku tatu ili uwahi Tasua na Ashura. Kwa hiyo hali ambayo uko na shaka, haujui 8 na 9 na 10 ni wakati gani, maulama wamesema unaweza funga siku 9, siku tatu, kama nani? Ibn Sirin au Ahmad ibn Hanbal wa Ibn Qasim akasema walaysa min sawmi shak fi shay fa inna sawma shak almanhi anhu fi awwal Ramadan. Na huwezi kusema tu mtu ako na shaka, hiyo sio saumu shak. Saumu shak ni ile mwanzo, siku moja kabla Ramadhan ndio tumekatazwa tufunge. Ama hii maulama wamesema la basa, tumeelewana, kama mwezi imechanganya watu kufunga siku tatu. Tayeb.
Ufunge ima 9 na 10 ama 10.
Ha?
Ufunge ima 9 na 10 ama 10.
Nini hiyo?
Yaani ima ufunge 9 na 10 ama 10. Nimesema ufunge 9 na 10 ama 9.
Tayeb. Ufunge 9 na 10 au ufunge tu 10 peke yake, kwa sababu ile siku inatakikana ni hiyo siku ya nini? 10. Sawa? Tayeb, barakallahu fi. Haya. Kuna watu wanafanya makosa. Baadhi ya wamama sana wanai makosa na wanauliza mara kwa mara. Kama mfano inakuja saumu ya Ashura, ama inakuja saumu ya Arafa, ama inakuja siku 6 ya mwezi gani? Shawwal. Unaona mama anakuambia mimi niko na saumu ya deni yangu ya Ramadhani siku 6, napiga zote double D. Piga 6 nimalize deni ya Ramadhani na nipate hii sita nyingine na changanya. Hapa. Ama anafunga leo Arafa na nia pia qada. Haiwezi enda. Saumu ya fardhi ni kando na saumu ya sunna ni kando. Huwezi kufunga Tasua na Ashura alafu kama inafikia kule ya nini? Siku mbili ya deni zangu ya Ramadhani. Hiyo nia mbili haiwezi kutana abada. Nia ya fardhi na nia ya sunna. Kama unafunga siku mbili ya kulipa deni, funga. Kama unafunga siku ya Tasua na Ashura, sunna kando. Huwezi kufunga leo siku mbili nalipa deni yangu na pia napiga jiwe moja na ndege mbili. Haiendi hapo. Jiwe moja na rusha isije ndege mbili. Nitoke kwa deni zangu nimecancel siku mbili pia nipate fadhila huku ya Tasua na Ashura. Haiendi. Haiendi. Sawa? Kwa sababu hii ni ibada mbili tofauti. Hii ni ibada ya sunna na hii ni ibada nini? Fardh. Haiwezi ingiliana kabisa. Umeelewa? Hii ni jambo moja. Jambo hili kuna watu wanaulizana lakini hii haijaangukia. Kuna wakati mwingine Ashura ama Tasua ama siku ya Arafa inakuwa Friday. Siku ya Arafa inakuwa Friday. Ama inakuwa Saturday. Ama wakati ni sasa watu wanakuambia kuna hadithi imekuja usifunge siku ya Ijumaa peke yake. Utafanyaje na hiyo ndio siku ya Arafa? Na hiyo ndio siku ya Ashura. Utafunga ama usifunge? Kuna hadithi moja na mtu anasema la takhusu lailata aljumaa biqiyami min baini layali, usikhasisishe usiku ya Ijumaa kusali. Na hii ndio watu wa bid'a hizi. Yaani siku ya Alhamisi mchana wake usiku ni Jumaa. Watu wengi hiyo usiku ndio wanafanya ibada ya qiyamu layl. Kama una ibada ya qiyamu layl usiamke hiyo siku. Wewe ni kila siku mimi tu ni Friday night ndio mimi na qiyamu layl. Mtu amekataza kufanya takhsis qiyamu layl usiku pia Ijumaa. Leo sio usiku ya Ijumaa. Unajua pia unapoteana. Leo sio Friday night leo. Kwa Kiislamu leo ni usiku wa Jumamosi. Sio? Leo ni Laila Sabt. Lakini leo watu wengi tunajua leo ni usiku ya Ijumaa. Akhi, mchana ni Ijumaa, usiku saa hii ni nini? Usiku ya Jumamosi, ndio? Ijumaa usiku wake ilikuwa nini? Jana, ambayo nyinyi mnaita Thursday night, sio? Sawa. Hii ni kitu najua. Sasa la takhusu yawm al-jum'a biqiyam min bayni al-layal wala takhusu yawm al-jum'a bisiyam min bayni al-ayyam. Na mchana wa Ijumaa usifunge. Kuna watu wengine wanaamkana na somo Jumaa asubuhi kuja chai anasai. Somo gani? Ghafla bin vu anaamka na somo haijulikani ni nini.
Kwani unanikataza khair? Sasa hawa ndio mtume amesema usifunge. Ijumaa ni siku ya Idi, ila uko na kama mtu anafunga somo ya Daudi kaangukia, ama somo imekuja Arafa, ama imekuja Ashura, kitu imekuja ambayo sio takhsis fard, ama ukukhasisha wewe ufungie isipokuwa Friday, only Friday, bila sababu, sio somo ya Ramadhani wala sio Arafa imeangukia wala Ashura wala siku maalum imeangukia ambayo ya somo, wewe unafunga tu Friday. Mtume amekataza wala takhusu yawm aljum'a bi sawmi min baini al-ayyam, usikuwa unafunga tu Friday. Hii ni Idi shekh. Hii maulama sasa, fa inna nahya inma huwa an ta'ammudihi bi'aini, imekatazwa wewe kutaamad kufunga tu Friday bila sababu, lakini kama kuna sababu, hiyo Friday ndio Arafa, hiyo Friday ndio Ashura, utafanyaje shekhe? Utawacha Arafa kwa sababu ni Jumaa? La, utafunga. Haufungi kwa sababu ya Jumaa, unafunga kwa sababu ya Arafa imeangukia hiyo siku. Hiyo ni jambo ambalo takana muhimu. Ama siku ya Jumamosi ile hadithi imekuja la tasumu yawm as-sabt, hiyo hadithi ni dhaifu. Ya Arafa na Ashura itakuwa siku gani? Sio Arafa, Tasua na Ashura. Hamjui tunajua ni Allahu a'lam. Leo ni 5 na 6, taisha ingia 6 shekh. Sasa Tasua itakuwa ni hena. Ama unataka tuende hesabu pole pole. Jumamosi ni 6, Jumapili ni 7, Jumatatu ni 8, Jumanne ni 9, Jumatano ni sasa Tasua itakuwa Jumanne, Ashura itakuwa mwisho. Sawa. Mbona unasema isamehei dhambi kubwa? Mtu anaweza kuuliza kwa elimu, yani kielimu tu Sheikh, maulama tu wameamka amka hivi au vipi? Mbona isamehei madhambi makubwa? Na mtu alisema hadithi imekuja tukafiru sana kalmadhi. Nini imekutoa kwa dhahiri ya hadithi? Inasamehea madhambi. Dhahiri inaonyesha madhambi madogo makubwa. Mbona utoke kwa makubwa? Mbona? Mtu anataka kuuliza kiilmu, usifate watu tu maulama walisema. Naam, lakini walisema kwa sababu gani? Mtu anaweza kuambia akhi, sisi ahlus sunna ahadith ikikuja na ayat nusus tunaipitisha kwa dhahir ya kwamba yasamehea madhambi. Wewe umetoa tafsiri wapi inasamehea madogo haisamehei makubwa? Ndio tunajua inataka tauba. Maulama wametoa istinbati ya kiilmu kwa hadithi ya Abu Hurairah, wakasema as-salawatu al-khams, sala tano ya faradhi, والجمعة إلى الجمعة, na kusali Ijumaa mpaka Ijumaa. Sio ati unasali Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, yani Friday mpaka Friday. Yaani unasali katikati yote mpaka inafika huko, sio? Unajua kuna mwingine anaandika na hadithi والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان. Mtume amesema ni sali Ramadhani nifunge. Hapana, hii ni kauli ya ujinga. Yaani wewe sala tano, hiyo sala tano inaendelea mpaka Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, sio? Na Ramadhani mpaka Ramadhani. Mukaffiratun ma bainahun idha ijtuniba al-kaba'ir, ukijiepusha madhambi makubwa. Sasa maulama wakatoa istinbat hapa, kama sala ya fardhi na saumu ya fardhi inasamehea madhambi madogo madogo, je, saumu ya sunna ndio itasamehea madhambi makubwa? Ajabu, sio ajabu? Yaani saumu ya faradhi, sio kama unaelewa? Saumu ya faradhi kwa hii hadithi wa Ramadhani Ramadhani mukaffiratu ma bainahun idha jtuniba al-kaba'ir, inasamehea madhambi madogo madogo, sio makubwa. Saumu ya faradhi. Sasa saumu ya sunna siku 30 inasamehea madhambi madogo madogo. Sunna ikuja siku moja inasamehea madhambi makubwa. Itakuwa ajabu. Itakuwa maajabu, si ndio? Haiwezekani. Tunaelewana? Haya. Hii ni jambo tunamalizia, naona wakati imefika, Allah musta'an. Kuna fadhila hasa zaidi ya saum imekuja. Unajua kuna mwingine anaweza kutoka hapa, kuna mafadhila mingi tu. Ukimwambia fadhila gani hizo? Mingi tu zimejaa. Zaidi ya saum kuna fadhila nyingine. Naam, maarufu. Kunayo ikhwa. Tasoma kalamu ya baadhi ya ahlul ilm rahimahullah. Tasoma kalamu ya kwanza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika al-Minhaj Sunna page mujallada 151. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah an Ashura, anasema huyu ni mwanazuoni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema kul ma yaf'al fi siwa sawm bid'ah, Chochote ambayo mtu anafanya katika Ashura ambayo sio somo ni bid'a makruha. Lam yastahiba ahadun min al-a'imma, hakuna aliyependekeza katika maulama chochote katika ibada. Usituamkie hapa na ibada hatuelewi ni gani. Siku ya Ashura mtu anaweza amka na ibada. Mimi naamka na ibada ya kuzuru makaburi. Mbona uzuru makaburi Ashura, Sheikh? Sasa hiyo ndio mabida. Nani amekuambia takhsisi ya ziara ya kubur ni amalun salih? Naam, ni amalun salih, naam, lakini mbona umeikhasisisha kwa siku ya nini? Ashura. Nani amekuambia ibada ni mzuri, lakini ukiikhasisisha, ukikuwa na akida, nikifanya hiyo siku kuna malipo makubwa kwa sababu ya hiyo siku, bila dalili ni mtihani. Sasa ile imekuja dalili nini? Usomo. Ama ibada hii mtu anaweza kutuamkia hapa, mbona hizi masala? Akhi, hizi sala za Ashura, sala za Ashura, sala gani hiyo? Ina rakaa ngapi? Mtu ameamka na marakaa zake hatuelewi ametoa hii, mbona wasali hivi? Shekhe, hujajua leo ni Ashura. Shekhe, Ashura haina sala yake, Ashura haina sadaka yake, Ashura haina kuzuru makaburi yake. Usikhasisishe ibada. Yale imekuja dalili siku ya Ashura ni kufunga, hiyo ndio imekuja dalili. Tena ibada hii ambayo utaivuma wewe siku ya Ashura, tumeelewana, ni wewe umejizushia kitu ambayo haina dalili. Unaamka leo qiyamu layli nini? Qiyamu layli leo si kesho tunaamkia Ashura, ndio umekhasisisha qiyamu layli hausalii, lakini kwa sababu kesho ni siku ya Ashura unaamka na ibada rakaa 11. Wengine wanasema tukujeni msikitini tusali tahajjud. Tahajjud gani? Kesho Ashura. Hawa leta mabida kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Ashura tukae tusome Qur'an fulani, juzu kadha kadha. Hizi majuzu mnasoma gani? Ya Ashura. Leo kuna mazikiri tunataka tuzirushe rushe hasa ya Ashura. Sasa hivi ndio matatizo. Masala ibada ni hivi. Nani wamesema hivyo? Sasa wewe nani amekufanya? Ibn Taymiyyah moja. Wa pili qala Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, wanazuoni wengine ni Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi. Anasema Ibn Qayyim kwanza kabla yake قال الموصلي فيما ورد في فضل عاشوراء، في فضل يوم عاشوراء لم يصح في هذا الباب شيء عن السلف. Hijawahi kuja chochote kwa mtume siku ya Ashura inafanya specific, ghaira annahu sama, isipokuwa alifunga, wa amara bisiyami, na akaamrisha watu wafunge. Wafungu yukafiru sana, na kufunga Ashura inasamehea mwaka. Hiyo ndio imekuja dalili. Umeelewa? Katika kitabu inaitwa Al-Mughni عن الحفظ والكتاب في قوله لا يصح في هذا الباب للموصلي رحمه الله. نبو القيم رحمه الله تعالى katika المنار المنير في الصحيح والضعيف لابن القيم page 89 anasema ومنها أحاديث, imekuja ahadith, ومنها أحاديث الاحتكار يوم عاشوراء والتزين والتوسعة والصلاة فيه وغير ذلك من فضائل لا يصح منها شيء. الاكتحال kuna watu wanapaka mawanja siku ya Ashura, nini macho yote ni mawanja hivi, yeye watazayun mpaka mawanja hivi kwa macho ya Ashura. Anavaa nguo, amenunua nguo ya Eid ya Ashura, nguo ehe, watausia kuleni, watoto wanakula, mama ehe, mambuzi inachinjwa, wasalati fi masala, mtu anaamka na kukurupuka na ibada za sala ehe, wa ghairi dhalika min fadail la yasihu minha shay, hakuna imethibitika hapo, achana hizo vitu. Wala hadithun wahid, hakuna hadithi moja. Tafuta vitabu tuletea siku ya Ashura kuna fadhila gani? Hadithi moja Yesu zaidi ya somo. Wala yathbutu sallama fihi shay, ijathibitika kwa mtume alifanya kadha zaidi ya somo. Ghaira ahadithi siyamihi wama ada hadha fabatilun, kinyume chake ni batil. Atayefanya ibada zaidi ya somo, kinyume ya somo ni batil. Hiyo ibada tajizushia, utajichokesha wewe. Mwanazuoni mwingine ni Suyuti rahimahullah. Suyuti mwanazuoni mwingine katika kitabu Al-Amru bil-Ittiba' wan-Nahy 'anil Ibtida' lisuyuti 189 and 88 to 89 anasema As-Suyuti rahmatullah alayhi وأحدث بعض الناس في هذا اليوم أشياء مبتدعة, watu wamezua hivi siku vitu vya bid'a, min al-ightisal, mtu haogi haogi, ikifika siku ya Ashura ndio wanaingia mabafu huko na masabuni, unaoga ni Ashura Ashura. Hawa watu.
Ijumaa yenyewe ambayo ya lazima aoge, Ashura anaoge, walikhtibab yajipaka yeye mahina kwa nywele, walkahl ajipaka wanja, walmusafaha wasalamia salamia wasalamu alaykum barabarani. Ehe, wa hadhihi al-umur munkara mubtadaa, vitu za bid'a. Ndugu yako sana, assalamu alaykum wa WhatsApp kila salamu alaykum, salamu alaykum Ashura, hizi ndo bid'a hizi. Alafu tena unanikataza sala, hatukukataza, lakini njia yako hii. Asubuhi mko wa uoga, wapaka mawanja, wapaka manukato, nini, pita barabarani wasalamia. Oh, hii sasa hivi. Kwa musulman hadithi makdhub ala sadr wa inma sunna sawm hadha al-yawm la ghayr. Sunna ni kufunga tu, hakuna usikurupuke na mavitu hamna. Una nguo ya Ashura vaa tu sasa hivi. Hiyo nguo yako mpya. Nini nangoja Ashura? Viatu yako mpya sasa hivi. Viatu ni ya Ashura. Nimeweka hapo nimeihami ya Ashura, natoka na viatu yangu mpya hivi. Kama unakusudia ibada na dini mtihani. قال الرجل الحنبلي وكل ما روي في فضل الاحتكال في يوم عاشوراء والاختبار والاغتسال فيه فموضوع لا يصح. Imekuja kuoga, kupaka wanja, kupaka hinna. Mfano ya Lataif al-Ma'arif Ibn Rajab 112. Kauli ya mwisho tunamalizia wakati umefika. Imam Najdi, Imam Muhammad al-Wahhab rahimahullah katika kitabu ya Adabu al-Mashi ila Salah ya Imam Najdi katika page ya 52 ana kitabu inaitwa Adabu al-Mashi ila Salah, anasema an-Najdi wa kullu ma dhukira fi yawm Ashura, chochote ambaye inatajwa kwa siku ya Ashura min al-a'mal, katika amal ghairu siyam, ambaye sio saumu, fala asla la, haina asl, bal huwa bid'a, ni uzushi. Atekuja na amali yoyote siku ya Ashura, Jumatano, mashehe tukutane hapo tusome Qur'an, bid'a. Kila kitu bid'a, bid'a. Shekhe, leo tuende sisi maziara ya kaburi, bid'a. Wacha bid'a. Leo wajua tutaka na tunahimizana kusali usiku ya manane ya bid'a. Akikutumia message unachukua hapo unaforwardia unaandika hapo juu bid'a. Salamu alaykum. Sasa hapa unachukua bid'a. Ifanye nini? Funga. Bas. Akileta amali yoyote. Sasa tunahimizana masala, sasa jamaneni leo kwa sababu ni Ashura mayatima jamani. Sasa hivi mayatima ni Ashura tu, mayatima hawako isipokuwa Ashura. Baada ya Ashura wanakuwa na wazazi ama mwanamke mjane, baada ya Ashura bwana yake anarudi ama kama ni mjane hatujakataa, msaidie kila siku, sio siku hasa. Kama ni yatima sawa, siku hasa. Hizi maibada za khawas. Kaburi hatujakataa, nimekwambia usiende kuzuru kaburi. Unajua watu wanatuletea shida. Kuenda kaburini ni haram, sio haram. Lakini ukikhasisisha Ashura ama siku ya Eid ni bid'a. Baada yako inarushwa kwa uso wako, hamna kitu. Unanikataza Qur'an. Nani amekwambia usome Qur'an? Kila wakati soma. Lakini Qur'an usome isipokuwa siku ya Ashura. Sikujeni watu 30 tusome juzu 30. Hii imetoka. Mashehe tafadhalini, siku ya Ashura tukutane haraka pilka pilka ya ibada na qiraa. Pale mimi niwaambie qiraa gani? Qiraa ya Ashura. Siko hivi. Kuna wengine walisema watu hebu tufanyeni corona turushie bakul wala mia acha ujinga. Corona isifike Kenya, hii isifike Somalia. Malamfal maaraf kila mtu apige 100 100 500, wacha kudanganya watu. Sasa corona ikiingia imeshinda Qur'an nguvu, sio? Izuie isiingie, papi imeingia Kenya. Na Anfal imeshindwa kujifenda. Fanya taambia watu nini msikitini huko? Wale waambie tukisoma ama utaambia watu hamko na ikhlas. Hii hao mashia wanaamka na maibada alafu wanawacha kwa maawamu swali. Sheikh ulituambia tukisoma kul wallahu 100 corona itaingia. Tumesoma 200 na imeingia. Hiyo Qur'ani vipi? Hijab. Sasa wacha hizi maibada tumeelewana, ambayo haina misingi, tumuogopeni Allah tabaraka taala. Fanya ni ibada ila ambayo imekuja dalili. Kuna wengine wazee wa huzuni. Siku ya Ashura analialia huko, eti ni Hussein amekufa. Wewe mtume amekufa uli. Hussein ndio unalia. Analia anajikatakata na mapanga, mashia hawa. Na maajabu maajabu. Sasa tuacheni bida hizi. Mwingine anaoga oga, anavaa musafaha, makukula, mamanguo, mabalba anaweka kwa manyumba na malaika na Acha hizo ajabu. Huyu mwingine pia, huyu akufurahi, sio anaoga, hajawahi oga isipokuwa Ashura, asija anavaa nguo nzuri, ana kohol amepaka mamacho mawaji. Mwingine anaamka huko na machozi na kulia, manguo zimeraruka raruka. Sasa usiende hii wala usiende. Siku ya Ashura funga basi, hii dini ni nyepesi, funga. Usilielie huko, usipake pake zile vitu gani huko. Huku ni maajabu na huku ni maajabu. Tubakini katika niliwaambia huku Nanyuki dini itaeleweka inshallah. Dini. Sasa mkisikia watu kuna makorani, kuna madhikri, mnamwambia nini? She, tuliambiwa hizi maneno kwa darasa. Mwingine akianza siku ya Ashura baada ya dhuhuri analialia, unajua Hussein wewe. Barabara za mashia tutaki huku Nanyuki. Cha. Sawa. Subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta.